Hatimaye mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele leo amekabidhiwa zawadi yake ya ng'ombe aliyoahidiwa na shabiki wa klabu hiyo Mauya Kanduru baada ya kufunga goli katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa Februari 23 mwaka huu dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani, Morogoro. Shabiki huyo wa Yanga pia ameleta mbuzi mmoja kwa ajili ya rais na mkurugenzi wa kampuni ya GSM Ghalib Saidi Mohamed, ikiwa ni pole ya kufiwa na baba yake mzazi Saidi Mohamed siku za hivi karibuni. Baada ya kupokea zawadi ya ng'ombe, Fiston Mayele amemshukuru shabiki huyo kwa upendo wake mkubwa.
Kwanza nasikia furaha kwa sababu ni zawadi alisema atanipa, leo anaileta, nasikia furaha kubwa. Kwanza nampigia yeye asante kwa sababu ni mwanachama, alisema ataleta, anaileta. Kwetu kama sisi wachezaji ni furaha, ni tatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri. Wanayanga ni watu wa upendo, wanapenda timu yao na wachezaji wao. Kwa hiyo hapa natokea kusema na kama sisi wachezaji itatupa nguvu, kama mimi peke yangu inanipa tena nguvu ya kuendelea kutetema, endelea na kupambana kwa sababu tuna malengo mengi kwa msimu huu kwenye timu yetu. Hata kama mimi kama mchezaji, kama mshambuliaji wa Yanga, taendelea kupambana njoo kufanya vizuri na Mungu atasaidia na aweze kuchukua kiatu.
Naye ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli na shabiki wa klabu hiyo Mauya Kanduru ambaye amempa Mayele zawadi ya ng'ombe wamezungumzia tukio hilo la kihistoria.
Tukio hili lilianzia katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar kule Turiani kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, ambapo ndugu yetu aliahidi kumpatia ng'ombe striker wetu super striker Fiston Mayele ambaye ameleta staili ya kutetema, staili ya kutazama saa kwa kugonga mkono wa kushoto ambayo tunaamini imeshika nchi nzima. Kwa hiyo ndugu yetu amekamilisha ahadi yake ya kuleta ng'ombe, lakini pia ameleta mbuzi kwa ajili ya kutoa pole kwa mfadhili na mdhamini wetu rais wa makampuni ya GSM Bwana Ghalib Said Mohamed. Mbuzi ambaye tumempokea hapa pia tutamwasilisha kwa Bwana Ghalib pindi atakapokuwa amerejea. Kwa hiyo ng'ombe ndio huyo ambaye mnamuona. Kwa hiyo sasa hivi nimkaribishe Bwana Masai kwanza azungumze kwa kifupi, Bwana Mauya azungumze kwa kifupi.
Hii ahadi nilitoa Mtibwa kule Manungu na jana nimemsafirisha huyo ng'ombe, nimefika hapa saa 8 ya usiku na leo nimeweza kuikabidhi kwa rafiki yangu Mayele, na pia nimetangulizana na mke wangu pia kwa ajili ya kumpa pole GSM na tumeshakabidhi huyo mbuzi. Naipenda Yanga na mimi ni mwanachama wa Yanga halisi. Tutazidi kushirikiana kwa lolote. Zawadi hii haitaishia hapa, akizidi kuchapia naongeza.